Wameweza kushikwa.
Kwingineko, mtazamaji, aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amekuwa akiugua saratani ya ubongo. Hayo yamethibitishwa na msemaji wa familia Eric Nyongesa Wafula, ambaye amesema Chebukati aligunduliwa na ugua saratani mwezi Aprili mwaka 2023 na kufanyiwa upasuaji mara mbili nchini Ujerumani mwaka 2024. Hali yake ilizidi kudhoofika hasa baada ya saratani hiyo kurejea tena mwishoni mwa mwaka uliopita. Kabla ya kifo chake, Chebukati alipata maumivu kifuani na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU tarehe 15 mwezi Februari mwaka huu na kuaga dunia tarehe 20 usiku kutokana na mshtuko wa moyo. Chebukati atazikwa mnamo tarehe 8 mwezi Machi katika eneo la Sabatia mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.
The late Wafula Wanyonyi Chebukati was unwell. He was diagnosed with the brain cancer. Because of the stage in which the cancer was, the doctors recommended that he needed to undergo an immediate surgery. And the family, having explored many other options for that medical attention, he was taken to Germany. Come the month of April 2024, it was discovered that the tumor had recurred. And because of that, he had to go back to Germany and underwent a second successful operation where the tumor was removed again. Unfortunately, in December 2024, while going for a checkup in hospital, it was discovered that the tumor had recurred again. So he was admitted on 12th. He was in hospital. On the 15th February, he was taken to the ICU. He was in the ICU from the 15th to the 20th of February, when the family received a call after midnight indicating that the late Wafula Wanyonyi Chebukati had suffered a cardiac arrest. The doctors had made attempts to resuscitate him that were not successful, and he passed on at 11:35.
Kwingineko, mtazamaji.